Yule bloila akishua katokea wapi kule jamani? Ah, kwa nini anakaa huku? Au alimpata aso? Hebu ngoja kwanza nimpigie. Halo. Wewe. Yule akishua alikuja kwako au? Wewe niache ujinga bwana, nataka salamu ya nini? Nijibu, yule akishua alikuja kwako? Yule madam tulomlea hela. Ah, afadhali kama hajaja kwako. Sasa mimi nimekutana naye kuna sehemu maeneo haya ya mtaani. Najiuliza anakaa huku au hapa kuna sehemu alienda, mimi kajua kaja kwako. Ah, poa, baadaye. Wewe mpuuzi, nilisinge kupigia ungeniambia saa ngapi tuonane.
Mikasa mikosi, mikasa mikosi, ah. Uhuni na utapeli.
Ujue nishakwambia ujue. Pita yako na mimi nipite vangu yani. Mbona unisimama hapa?
Mbona unataka kunifuatilia ndugu yangu wewe? Mimi tushakataana ujue.
Nishakataana kiufupi yani, nishakataana. Yaani mimi na wewe yani hatujuani. Yaani fanya yako.
Nisikilize bro. Ujue ndugu yangu kabisa. Lakini labda kujizima data. Sijui unanifahamu. Tushakataa ndugu mimi na wewe. Napita zangu, acha nipite.
Wewe mtoto ujue wewe. Wewe, yaani kunifuata maskani kunichalazia chalazia mbovu wewe. Usiniletee usela, usiniletee umavi. Nitakuletea ukauzu wewe mdogo wangu, nitakukanda wewe. Ushanielewa wewe mshamba wewe.
Nimemaliza. Tutaishi hivi mpaka lini? Mimi nimechoka mazingira kama haya bro. Alafu sio muda mrefu ndo kama askari kutafuta.
Hao washamba ujue. Hao mimi huko nishafaga misamoto ujue huko. Ushanielewa? Hao washamba achana nao. Yaani mimi hao jambo la kawaida kwangu. Ushanielewa? Kwa hiyo akija hapa nyumbani, wafanya mama hujui. Yaani kama hujui hatuna undugu wa mimi na wewe. Yaani ushanielewa, ushanimanya.
Lakini bro, mimi nakosa uhuru mitaani huko. Kila nakupita mdogo wa kibuyu mdogo wa kibuyu. Nakosa tu uhuru hata kuishi kwa amani kwa sababu yako. Kama inawezekana ujirekebishe tabia zako bro.
We chizi nini? Wewe unaongea na kaka yako hapo ujue. Usiniletee madharau wewe. Wewe mtoto vipi wewe? Kaza wewe unaita utozi. Mimi sio utozi wewe.
Sawa, nipige tu bro. Nipige. Wewe si ndo mkubwa, nipige. Najua una tofauti na babako. Babako mimi alikuwa hanipendi.
Wewe unasemaje wewe?
Ndio babako mimi alikuwa hanipendi. Alikuwa ananitenga muda wote mimi.
Wewe mbona unaongea nini? Unaongea ufala wewe? Na baba yetu kafa pombe ujue wewe unaita madharau ujue wewe. Ule ndo mdingi wetu. Wewe usiletee madharau ujue.
Usijisaulishe bro. Baba hajakufa kwa pombe. Wewe ndio ulomuua baba. Wewe ni muuaji Kibuyu. Tunapoelekea hata mimi mwenyewe utakuja kuniua. Mzee alikufa kwa pressure. Kwa sababu matukio yako. Acha nikajitafute maisha yangu. Mbona kina keshimesha amani kabisa. Nataka kunipiga nipige. Mimi mdogo wako. Wewe kakaangu. Acha tukafanya maisha yangu.
Uko serious kweli wewe?
Nisikize kaka, mimi sitanii kaka, sitaki kuvunja heshima kakaangu na kuheshimu ujue. Sio na kuogopa. Acha niondoke nikafanye maisha yangu. Mimi nimechoka Kibuyu. Haya maisha gani? Nakosa uhuru mimi mtaani kila napofika. Basi mdogo Kibuyu amefika. Watu ngaite kaka, nitafute maisha yangu.
Barida. Sema barida, nitaishi humu. Nitasimamia yote. Wewe mtoto wewe. Wewe usichukulie mi barida barida, usichukulie mi blokeni blokeni. Oa mimi uni maisha kiuni shaishi maisha mabovu. Wewe ndugu yangu, ndugu shakufa ujue mimi na wewe. Tunikataana kiufupi. Unizungua.
Nisikilize Kibuyu. Nakuchukia Kibuyu. Kibuyu nakuchukia. Wewe ni muuaji Kibuyu. Wewe ndio uliofanya kila kitu mpaka baba akafariki. Mimi sijui. Na mtaa mzima ukienda kupita Kibuyu Kibuyu wanakuzungumzia kwa ubaya. Leo angejua kama wewe ndo ndugu yangu, tena angenishukuliaje mimi? Kibuyu, ni wewe ndugu yangu. Ikikupata tatizo lolote, lazima mimi nitakuwa na uchungu nalo. Itaniuma kama ndugu yangu. Ila mimi tumekataana. Unakumbuka ile siku ile pale dukani? Ulinishukulia mimi nikashukulia baridi. Usinifuatilie. Kamba na mimi Kibuyu.
Da. Yaani mtoto ujue, mtoto ujue. Da, familia yangu, yaani kila kikutana naye majanga barida tu. Lakini kuna unapokwenda sijui nitafika salama.
Bilge. We Bili. Mtoto jeuri hili. Ngoja bicho wake. Ungekuwa na mabwana wa maana basi. Hivi kwanza mdogo wangu nikuulize swali. Wale wanaume wakati wanakutongoza wanafumba macho?
Hawa mabwana zangu wanakuhusu nini?
Babu we, kumbe kusikia unasikia.
Sasa kwani kwamba kiziwi?
Ila haijalishi mdogo wangu. Una hata bwana wa maana. Yaani mabwana wote shida tupu wananuka.
Alafu mimi kwamba sitaki mambo yangu yaingiliwe. Mimi mbona kwa mabwana zako siwazungumzii?
Mimi wanaume zangu umeona lini? Wewe lini umeona hata bwanangu hapa?
Si jamaa tu kufuatia wengi kufuatia, inawezekana kuna bwana hofu bora hata wangu mimi anakulipia hadi kodi huko ndani.
Sina baba nifuatilie shoga yangu. Una mabwana wa maana. Machunda mdogo wangu. Tafuta mabwana wa maana bwana.
Kwanza nimekutana na ukani.
Nakwambiaje?
Swala la kodi lomo ndani. Kachoka kulipa.
Hajakwambia kingine?
Hajaniambia kiingilio, tukasema tu hivyo. Kwa hiyo kama una mshiko apewe. Mwenyewe kachoka kulipa.
Lakini si mtoto baba mwenye nyumba anachokaje kulipa kodi?
Sio unapomsema mimi sina bwana maana anapokulipia kodi na wala bure.
Mimi mwenyewe unakulaga chakula changu bure, unalipiaga?
Kilaka. Tunaomba kupita.
Ila moyo bado unagoma, najikaza kisabuni, ila moyo nasonona. Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea.
Mume wangu, nishakuandalia chai ya asubuhi unywe ndio uende kazini.
Chai yako wewe kunywa Pamela.
Kwa nini?
Chai yako kunywa Pamela. Si nishakwambia sina haja na kunywa chai asubuhi. Alafu na mazungumzo na wewe jioni nikirudi kutoka kazini.
Mazungumzo gani hayo mume wangu?
Nimeshasema na mazungumzo na wewe jioni. Una uvumilivu?
Hapana. Si unaweza tukawa tunakunywa chai pale, then unaniambia.
Pamela!
Unanichimbia kaburi, unataka nizikwe hai, imani yangu sifuri, unanilaghai, ya nini ya wewe na mimi tuwe wote.
Kibuyu! Kibuyu! Kibuyu!
We vipi babu unaita hivyo eh? Unaita mambo ya taarabu vidole juu. Mimi sio vidole juu, mimi nganganga 11 nganganga. We vipi wewe? Unaita kishampanti hapa au sio? Unaita pampalila. Mimi sio pampalila, mimi simamo, alafu haigawanyiki. Ah, sema shida yako.
Bwana shemeji Kibuyu na wewe? Nilikuwa na shida na jelo.
Una shida ya jelo. Kwa hiyo ile jelo kwamba wewe mwenyewe uko jelo. Au sio? Sasa sikia, mimi jelo hapa sina. Jelo lipo nyumbani. Kama wewe unaweza tuanze tu nyumbani.
Na wewe shemeji Kibuyu nikizidiwa je?
Uzidiwe nini? Acha ushamba wewe, mtoto mdogo wewe. Wewe mtu mzima wewe, uzidiwe nini? Acha ushamba huo. Twenze tu nyumbani. Leta kishambatia.
Kibuyu. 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 Najaribu kuishinda huzuni, ila moyo bado unagoma. Najikaza kisabuni, ila moyo nasonona. Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa, kutwa kulogaloga, nashindwa kulala na kesha, na huwa bila uoga. Malaya kutwa kutembea na wawili wawili bila haya, tisiti kugawa mwili, kichwani mazonge na leo mapombe, tamaa inaniunguza. Kivipi nipone, eti nisikone? Tatizo so mimi, tatizo nayoona mikasa mikosi, mauaji yamejaa mikasa mikosi, ushirikina umalaya, mikasa mikosi, mikasa mikosi, uhuni na utapeli, mikasa.